Wadi ya Ngecha, kaunti ya Kiambu umeathiri pakubwa shughuli za biashara, masomo na pia ukulima. Hii ndiyo sababu kuu iliyowalazimu wenyeji kufanya maandamano wakilimbikizia lawama kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walieleza kuhusu hasara wanazokadiria, huku wakiongeza kuwa hali ya usalama imezorota na hivyo basi kuhatarisha maisha yao.
Hii ndiyo hali halisi ya eneo la Kabuku, wadi ya Ngecha, kaunti ya Kiambu. Wakazi waliojawa na ghadhabu walishika mabango yenye maandishi kuashiria ujumbe waliokuwa nao. Baadhi yao wakionyesha kughadhabishwa kwao kutokana na ukosefu wa umeme kwa muda wa miezi 2 na kusitishwa kwa shughuli muhimu eneo hilo, lakini zaidi ni hasara wanazokadiria kutokana na kukosekana kwa nguvu za umeme.
We have so many meters because the population has increased, but unfortunately we only have one transformer here. It is not able to serve this area. So what we can say is that we are going through very, very huge losses. And now this is like now the 10th day that we don't have power over here. And every day I've had to spend like 10,000 to be able to fuel my generator. It is not possible. Yeah, the Minister of Energy should intervene because they are the people who are seeing that our consumption in the area has gone up. So at least they should increase our, we should have like 4 transformers.
Aidha, wengine walisimulia kuhusu kujipata katika mikono ya wahalifu kufuatia kuzorota kwa hali ya usalama kutokana na kina cha giza usiku unapobisha.
Since stima zipotee hapa, kumekuwa na a lot of insecurity kwa sisi students. Sana sana jana, kama jana nimepita hapa hivi chini nikitembea hapa Santana. Jana nikipita hapo tu, friend of mine amepoteza simu, kunyang'anywa juu ya kukosa stima. Saa hizi most of us tunafanyanga studies online. Hatuna stima, saa hizi hatuwezi fanya studies zetu online.
Wenyeji hao walilimbikizia lawama kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power, huku wakitoa wito kwa kampuni hiyo kuwajibika, la sivyo wataelekea mahakamani.
Tukipiga simu kwa ofisi wanasema.